Kama kuna wizara inanitesa ni wizara ya mambo ya ndani. Ni wizara ya mambo ya ndani. Nataka muelewe hivyo Watanzania. Inatesa sana.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Leo kupitia Day 2 News, mwanahabari na mchambuzi wa masuala ya kisiasa CharlesWilliam ametuandalia makala kuhusu Watanzania waliowahi kukabidhiwa dhamana ya kuiongoza Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi na baadhi ya mikasa iliyowakuta baadhi yao. Mimi ni Kelvin Raphael Zungu, karibu. Hii ni Day 2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.
Waziri wa kwanza wa mambo ya ndani katika serikali ya awamu ya kwanza alikuwa ni Sir George Kahama, ambaye aliongoza kwa muda wa mwaka mmoja tu kutoka mwaka 1961 mpaka mwaka 1962 kabla ya nafasi yake kuchukuliwa na Oscar Kambona, ambaye naye aliongoza wizara hiyo kwa mwaka mmoja tu kutoka mwaka 1962 mpaka 1963. Rais Julius Kambarage Nyerere alifanya mabadiliko wizara hiyo na kushuhudia ujio wa Lawi Sijaona kama waziri wa tatu wa mambo ya ndani ya nchi. Akateuliwa mnamo mwaka 1963 ambapo alihudumu kwa miaka miwili mpaka mwaka 1965. Katika namna inayoashiria kuwa Mwalimu Nyerere alikuwa bado anatafuta aina ya waziri fulani katika wizara hiyo, aliendelea kufanya mabadiliko, kwani sasa alimteua Jobu Lusinde kuwa waziri wa mambo ya ndani kuanzia mwaka 1965 mpaka mwaka 1967, na kisha akafanya uteuzi mwingine ambao sasa ndio ulidumu kwa muda mrefu zaidi pale alipomteua Saidi Mawanya kuwa waziri kutoka mwaka 1967 mpaka mwaka 1973, akihudumu wizarani kwa kipindi cha miaka 6 na hivyo kuvunja rekodi, kwani hapo awali hapakuwa na waziri yeyote aliyevuka miaka mitatu katika wizara ya mambo ya ndani. Mwaka 1973 mpaka 1974, Omari Muhaji ndiye aliyeteuliwa kushika wadhifa wa waziri wa mambo ya ndani. Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliteuliwa na Rais Julius Nyerere kuwa waziri wa saba wa mambo ya ndani, ambapo alihudumu kuanzia mwaka 1975 mpaka mwaka 1977 na kisha akajiuzulu kufuatia sakata la mauaji ya raia wasio na hatia katika mikoa ya Mwanza na Shinyanga. Katika barua yake maarufu ya kujiuzulu kwenda kwa Rais Nyerere, Waziri Mwinyi aliandika maneno mazito akisema, na nukuu, polisi waliohusika katika mauaji ya raia walivuka mipaka ya wajibu wao na kuogelea katika vitendo viovu vya kishenzi, vya kinyama na vya kikatili vilivyosababisha mauaji ya raia, mwisho wa kunukuu. Waziri Mwinyi aliandika katika barua yake hiyo tarehe 22 Januari mwaka 1977 kuwa ingawa yeye hakuhusika kabisa kuagiza polisi, kuelekeza wala kujua kuhusu mauaji yaliyofanywa, lakini anaamua kujiuzulu kwani kisiasa yeye ndiye anayewajibika kujua mambo yanayoendelea na kutendeka katika wizara ya mambo ya ndani, hivyo ni lazima achukue hatua stahiki za kujiuzulu ili kuwajibika. Mwinyi alitoa somo gumu kueleweka na wanasiasa wasiopenda dhana ya uwajibikaji kwa kujiuzulu hata kama waliokosea ni watu wako wa chini na sio wewe. Hassan Nasoro Moyo ndiye aliteuliwa kuwa waziri mnamo mwaka 1977 mpaka 1978 na kisha baadaye akafuata Salmin Omar aliyehudumu mwaka 1979 mpaka 1980. Baadaye Mwalimu Nyerere alitangaza kumteua Bwana Abdallah Natepe kuwa waziri kuanzia mwaka 1980 hadi 1983 kabla ya nafasi hiyo kutua kwa Muhidin Kimario aliyehudumu mwaka 1984 mpaka mwaka 1988, akikaa katika wizara hiyo kwa miaka mitano na kuweka rekodi ya kuwa miongoni mwa waliodumu kwa muda mrefu kidogo. Waziri wa mambo ya ndani aliyefuata kuteuliwa alikuwa ni Nalaira Kihura aliyehudumu kuanzia mwaka 1988 mpaka mwaka 1980.
Mwana wa Kiraracha Vunjo, Augustino Lyatonga alikamata usukani wa Wizara ya Mambo ya Ndani kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1994, ambapo alikimbiza mchakamchaka kwelikweli katika wizara hii. Mrema alitumia ujuzi wake kama kachero wa zamani wa usalama wa taifa. Alianzisha operesheni nyingi kali dhidi ya uhalifu ikiwemo ujambazi na rushwa, kiasi cha kuzua mvutano baina yake na baadhi ya mawaziri wenzake wakidai kwamba alikuwa akitumia cheo hicho kuziingilia wizara nyingine. Baadaye Mrema aliongezewa cheo cha naibu waziri mkuu katika kile kilichoonekana kama ni kumwongezea nguvu katika utekelezaji wa majukumu yake. Alijipatia umaarufu mkubwa katika vyombo vya habari na mjini na vijijini kwa wananchi wa kawaida kutokana na ubunifu wake na makeke anapokuwa akitekeleza majukumu yake, ikiwemo kuanzia utoaji wa fedha kwa wananchi wanaofichua uhalifu. Hata hivyo, rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, ambaye naye zamani aliwahi kuhudumu katika wizara ya mambo ya ndani, alimbadilisha cheo Augustino Mrema na kumteua kuwa waziri wa kazi na ajira, huku akimteua Bwana Ernest Nyanda kuwa waziri ambaye alihudumu kwa mwaka mmoja 1994 kabla ya Ali Mohamed kuteuliwa kuiongoza wizara hiyo kuanzia mwaka 1994 mpaka 1999. Mohamed Seif Khatib ndiye aliyefuata kulamba uteuzi wa waziri wa mambo ya ndani chini ya Rais Benjamin Mkapa, ambapo aliongoza kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka 2002 kabla ya mikoba yake kurithiwa na Bwana Omari Ramadhani Mapuri. Alihudumu kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka 2005. Kapteni mstaafu John Chiligati ndiye alikamata mikoba ya waziri wa mambo ya ndani mapema baada ya Rais Jakaya Kikwete kuingia madarakani. Naye akahudumu kuanzia mwaka 2006 mpaka mwaka 2008. Ndipo akatambulishwa wakili Lawrence Kego Masha kama waziri mpya wa mambo ya ndani ambaye alifanya kazi kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka 2010, ambapo akaangukia pua katika nafasi ya ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2010, waziri mpya wa mambo ya ndani aliteuliwa kuwa ni Shamsi Vuai Nahodha ambaye alihudumu mpaka mwaka 2012, ambapo sasa alihamishiwa katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, huku Daktari Emmanuel Nchimbi akiteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani mpya. Dr. Nchimbi alihudumu katika nafasi hiyo mpaka mwishoni mwa mwaka 2013 pale alipong'olewa wadhifa wake kutokana na kashfa iliyoibuliwa kuhusu mauaji, ubakaji na ukatili mwingine uliofanywa na vyombo vya dola katika operesheni Tokomeza Ujangili. Operesheni hii ya kudhibiti wananchi waliokuwa katika maeneo ya hifadhi za taifa na mapori ya akiba huku wakidaiwa kujihusisha na ujangili zilithibitika kuingia dosari katika utekelezaji wake baada ya vyombo vya dola vilivyoshiriki ikiwemo wanajeshi wa JWTZ, askari polisi, askari wa maliasili na utalii kudaiwa kutumia nguvu kubwa kupita kiasi na kusababisha athari hasa mauaji, ulemavu, ubakaji na upotevu wa maelfu ya mifugo ya wananchi. Waziri wa mambo ya ndani Dr. Emmanuel Nchimbi aling'olewa na Rais Jakaya Kikwete sambamba na wenzake Shamsi Vuai Nahodha aliyekuwa waziri wa ulinzi, Mathayo David Mathayo aliyekuwa waziri wa mifugo na uvuvi na Balozi Hamis Kagasheki aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii ambaye alijiuzulu muda mfupi kabla ya uteuzi wake kutenguliwa. Mikoba ya Dr. Emmanuel Nchimbi katika Wizara ya Mambo ya Ndani ilichukuliwa na waziri mpya Mathias Chikawe mwaka 2014, aliongoza mnamo mwaka 2014 mpaka 2015, akimalizia na kuhitimisha orodha ya mawaziri watano wa mambo ya ndani ambao walihudumu katika kipindi cha miaka 10 ya uongozi wa Rais Jakaya Kikwete. Rais wa awamu ya sita Daktari John Pombe Magufuli alipoingia madarakani alimtambulisha waziri mpya wa mambo ya ndani ambaye alikuwa ni Charles Muhangwa Kitwanga, ambaye alihudumu kuanzia mwaka 2015 na akihudumu kwa kipindi cha miezi 6 tu mpaka Mei mwaka 2016 rais alipotengua uteuzi wake kwa madai kwamba waziri huyo aliingia bungeni huku akiwa amelewa. Kutenguliwa kwa Kitwanga ambaye alikuwa akifahamika na wengi kama swahiba wa Rais Dr. John Magufuli kulileta mshtuko mkubwa kwa wengi. Video za waziri Kitwanga akiwa ndani ya bunge na akiongea zikawa zikisambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii, huku kila mtu akitoa maoni yake kuhusu iwapo waziri huyo alikuwa amelewa kweli au la.
Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu ni rafiki yangu sana, ananiuliza ni wapewe miaka mingapi, yeye ana miaka mingapi? Lakini niseme tu Mheshimiwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeeleza na nimesema na nirudie tena, tunafanya kila linalowezekana tuhakikishe kwamba askari wetu wawe na mahala pazuri pa kukaa.
Kitwanga aliondolewa Wizara ya Mambo ya Ndani katikati ya sakata tata lililokuwa likihusisha jeshi la polisi lililoingia mkataba na mfanyabiashara Saidi Lugumi kupitia kampuni yake ya Lugumi Enterprises Limited, huku ikidaiwa kwamba mabilioni yalilipwa kwa kampuni hiyo ili ifunge mashine za ukaguzi katika vituo vya polisi, lakini jambo hilo halikufanyika. Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ndiye aliyeteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi mnamo mwaka 2016 akichukua nafasi ya Charles Kitwanga aliyetumbuliwa. Nchemba alifanya kazi kwa miaka miwili mpaka mnamo mwaka 2018 kabla ya kuondoshwa kwa kile ambacho Rais Magufuli alieleza kuwa waziri huyo kushindwa kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Baada ya kumfurusha katika kiti cha uwaziri wa mambo ya ndani MwiguluNchemba, ndipo Rais Magufuli alipojitokeza hadharani na kulalama kuwa mawaziri aliyowateua katika wizara ya mambo ya ndani wameshindwa kufanya kazi inayokidhi matarajio, kwani zipo kashfa nyingi katika wizara hiyo ambazo hazishughulikiwi, lakini pia kuna mikataba ya hovyo iliyoingiwa na watendaji walio chini ya wizara hiyo. Baada ya kumfuta kazi Dr. MwiguluNchemba, Rais John Magufuli alimteua mbunge wa jimbo la Mwibara na afisa wa zamani wa polisi Kangi Alfaxada Lugola kuwa waziri mpya wa mambo ya ndani. Kila kitu kilionekana kuwa kilikuwa kinaenda vizuri baina ya Rais John Magufuli na Waziri Kangi Lugola, licha ya misukosuko kadhaa iliyokumba serikali ya awamu ya tano juu ya ufanisi wa utekelezaji wa majukumu ya kulinda raia na mali zao. Waziri Kangi Lugola alikumbana na wimbi la watu wasiojulikana kufanya vitendo vya utekaji, mauaji na kujeruhi, huku pia pakiwa na wimbi la watu kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Licha ya wanaharakati wa haki za binadamu kumsakama Waziri Lugola na kumtaka yeye na mkuu wa polisi IGP Simon Sirro waachie ngazi kutokana na kushindwa kudhibiti vitendo hivyo, lakini hilo halikutokea. Hata hivyo, katika hali isiyotarajiwa na wengi, Januari mwaka 2020, Rais Magufuli alitangaza katika mkutano wa hadhara kuwa waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola tayari ameshajiuzulu kutokana na kujihusisha katika kuidhinisha mradi wa thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 1 uliokuwa na dalili za ufisadi na rushwa, huku akisema kwa kitendo kilichofanywa na Lugola na Kamishna Jenerali Tobias Andengenye katika kuingia mkataba ule hakivumiliki.
Kama kuna wizara inanitesa ni wizara ya mambo ya ndani. Ni wizara ya mambo ya ndani. Nataka muelewe hivyo Watanzania. Inatesa sana. Ninajua leo hapa waziri wa mambo ya ndani haonekani hapa. Ameshaleta barua ya kujihuzuru na nimeshamkubalia. Na nimempongeza kwa kutambua hilo. Lakini kitu kikubwa ni nini? Ni watu kukosa uadilifu. Hivi karibuni palikuwa na mkataba mmoja wa ajabu unatengenezwa Wizara ya Mambo ya Ndani wenye thamani ya euro milioni 408. Euro milioni 408. Ni trilioni ngapi point ngapi huko? Trilioni moja labda point something. Mradi huo umetayarishwa na kusainiwa na kamishna jenerali wa fire. Haujapangwa kwenye budget, haujapitishwa na bunge. Wakati wa vikao na kampuni moja nafikiri kutoka Romania, wahusika wote wa Tanzania walipokuwa wanaenda kwenye majadiliano pale, wanalipwa sitting allowance ya dola 800, bado ya kulipiwa kwenye tiketi za ndege. Mradi wa ovyo. Nilitegemea hata hapa nitamkuta hayupo.
Sema kwa dhati. Kamishna Jenerali Andengenye nampenda sana, ni mchapakazi, lakini kwenye hili hapana. Nilitegemea hapa awe hayupo. Hatuwezi tukaendesha nchi kwa misingi ya ajabu namna hii. Lakini nakueleza Mheshimiwa Lugola, Kamishna Jenerali, ninawashangaa kuwaona mko hapa. Ninakupenda sana, lakini this is the fact. Sitaki kuwa mnafiki. Trilioni 1 point something mtu anasaini wakati sheria zote zinajulikana. Mwenye mamlaka ya kukopa hela kwa ajili ya Tanzania ni Wizara ya Fedha peke yake, wanajua.
Rais Magufuli aliwasukumia makombora ya maneno Kangi Lugola na Kamishna Andengenye waliokuwa wamekaa meza kuu kwa wakati huo, huku akiwa wamepigwa na butwaa. Baada ya kung'ooka kwa Waziri Kangi Alphaxard Lugola, Rais Magufuli alimteua waziri mpya wa mambo ya ndani ambaye alikuwa ni George Simbachawene, ambapo Simbachawene alihudumu katika nafasi hiyo kwa miaka miwili mpaka mwaka 2022. Mwanzoni mwa mwaka 2022, RaisSamia Suluhu Hassan alimteua Mhandisi Hamadi Yusuf Masauni kuwa waziri wa mambo ya ndani, ambapo amehudumu katika wizara hiyo kwa miaka miwili na nusu mpaka Disemba mwaka 2024, ambapo RaisSamia ameamua kuteua waziri mpya wa mambo ya ndani ambaye sasa kijiti kipo kwa Innocent Lugha Bashungwa. Masauni ameondoka wizarani huku akilaumiwa kushindwa kudhibiti vitendo vya mauaji, utekaji na kupotea kwa watu mbalimbali mashuhuri wakiwemo wanasiasa na wanaharakati. Wizara hii imekuwa mfupa mgumu kwa mawaziri wengi, huku wengi waliopita na kuondoka wakiondoka kwa kufukuzwa au wakizongwa na kashfa au lawama za kushindwa kuwajibika ipasavyo. Je, Waziri Innocent Bashungwa atakiepuka au atakinywa kikombe hiki? Hii ni Day2 News. Mwandishi wa makala hii ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa CharlesWilliam almaarufu kama Shahidi wa Jamhuri. Mimi ni Kelvin Raphael Zungu. Asante kwa kutufuatilia. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi fanya hivyo ili usipitwe na stori nyingine nyingi kutoka hapa Day2 News. Usisahau kutufollow kupitia Instagram @Day2news, @officialzungu_ na @charles_william2. Kama unahitaji kutangaza nasi biashara yako, basi unaweza kutupigia kupitia namba hizi hapa 0753 055 292 au 0699 491 697. Hii ni Day2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.